Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na Tanasha Donna Oketch.
Mwanadada kutoka nchini Kenya wanapita 254.
Unaambiwa kwamba ni shughuli iliyo pevu, ni shughuli pevu.
Okay.
Ni kazi sana kwa msanii kusimama peke yako alafu ukaendelea kuhit.
Kabisa. Of course ni wengi sana.
Eh?
Hata kama ambao yani msanii anakuwa ni anajitegemea kama kujitegemea, hana record label, hayuko chini ya watu fulani labda ambao yani ana manager tu, ni vigumu, ni ngumu sana of course, inahitaji nguvu ya ziada.
Eh?
Yani inahitaji nguvu ya ziada kuendelea kusimama na yani endelee kuhiti.
Kwa maana yake unatakiwa kwanza ufanye kazi sana, ufanye kazi kwa nguvu.
Unaonekana?
Tanasha juzi bwana aliweza kwenda live na kwa anazungumza hiki kitu kwamba ni ngumu sana
Katika maisha ya muziki sana.
katika maisha ya muziki, ni ngumu sana kwa msanii kuweza kusimama peke yako na ukahiti
Na ukaona na watu wakakufahamu.
na watu wakakufahamu.
Hata kama meneja yako ana pesa, lakini wewe msanii, yani wewe mwenyewe ujitengeneze. Yani unajua msanii anaweza kawa ana jina kubwa kuliko hata meneja yake asijulikane. Yeye kazi yake sana kwa anakupa tu pesa, nini fanyika na kumanage vitu fulani, unataka kitu fulani tunafanya, lakini wewe kali na kwenda kujipromote hivyo, yani ufike mbali zaidi, usichuje, yani watu waendelee kukuona kila siku.
Maana wewe ndo utakuwa utoe pini kali.
Of course ni gharama kweli, na gharama inaweza kupoka kata tamaa kusema da, kuna muziki mgumu sana yani. Unajua ni tofauti na mtu akiwa kwenye record label, kwa sababu inaweza kumpromote yenyewe kama yenyewe. Kwa mfano kama tukichukua hata WCB akitoa hata ngoma Zuchu, wale washikaji wote wanaipost ile ngoma, wanaipromote, wanatumia nguvu yao. Yani hata sasa tunatumia yeye anaoneka hapo, afu anasema sasa tunachukua kama uongozi tufanye huyu hapa huyu kijana wetu afike mbali.
Manake anatoa basi anaweka hapo.
Kwa hiyo na wajibu pia kufanya vile. Umeona? Kwa hiyo Tanasha kusema vile of course ana point. Ni point sana kwamba ni vigumu sana kwa msanii ambaye anajitegemea kama solo artist kuweza kufika mbali.
Unaona sasa manake hapo wakina Zuchu, kina nani, manake pia wangesimama alone, manake ingekuwa pia ni kasheshe kutoka.
Ingekuwa ni kasheshe ya. Nandy siko yuko si anajitegemea, ni kama Tanasha tu alivyo. Okay. Hatari, lakini anajitahidi sana. So ashafika mjini kitambo sana, anajulikana nini, lakini Nandy si unaona yeye shakatoboa.
Nani? Nandy kashatoboa.
Yeye japokuwa yupo chini ya record label yoyote, lakini bado anafanya vizuri.
Kweli. Sasa Tanasha bwana kupitia akaunti yake ya Instagram ameweza kuandika huu ujumbe kwamba it takes everything to stand alone. Inachukua kila kitu ili kuweza kusimama peke yako.
Cha kwako. Kwa maana yake mambo ya pesa, mambo ya au inachukua kila kitu ulicho nacho.
Kila kitu, bali nguvu, mawazo, akili, kila kitu. Pesa, kila kitu.
Kila kitu inakuhitaji wewe mwenyewe ili uweze kutoboa. Of course ndio hivyo katika maisha tu, hata ukiangalia tu utafutaji. Wewe hata ukisema mambo utafuta, unavyotafuta peke yako, unavyopambana inakuchukua muda, itachukua hata kama ulikuwa na pesa, kama nataka nitengeneze kitu fulani na mimi nifike sehemu fulani. Kama ulikuwa na vitu ndani unaweza kauza kwa sababu ili ujitengeneze jina lako na mimi nataka nifike sehemu fulani, unaweza unajikuta na unauza vitu vya ndani uweze kutengeneza brand yako, vitu kama vile. Kwa hiyo unachukua kila kitu ulicho nacho ili uweze kusimama na wewe na mimi nionekane. Kweli.
Kitu ambacho kweli wasanii bwana ambao wamesimama peke yao alafu akatoka, basi ni kitu cha kumshukuru Mungu.
Sana.
Lakini pia hata wale ambao wako kwenye record label. Mimi sidhani kama kuwa tu kwenye record label wewe inatosha kukupeleka mjini, lakini pia hit songs zako ambazo unakuwa unazitoa ndo zinazo pia kupeleka mjini.
Yeah. Yeah, ngoma zako of course.
Kwa sababu unaweza kuwa kwenye record label lakini usitoke.
Wengi mbona wapo tu hivyo, kama nani Mwijaku anakuambia Lava Lava yuko pale WCB, anakuambia Lava Lava hajulikani mbinguni na yuko mbinguni si mara duniani.
Lakini mbona Lava Lava ameshatoka?
Lava Lava kina anatoa ngoma kali, lakini si Mwijaku na hamuelewi. Msanii kama Lava Lava, Lava Lava anabebwa na record label, sio record label inambeba, anabebwa na record label, lakini na sio yeye kwamba anaibeba record label. Yani yeye ndo anabebwa. Kwa asingekuwa pale manake angekuwa mtu tofauti kabisa, yani asingekuwa anamjua. Asivi tu yeshabaki kwamba anabebwa na record label, lakini Lava Lava anatoa ngoma kali, ametoa CV hapa EP yake ya EP yake siku inaitwaje ile? Bonge la EP ilikuwa ngoma zake nne zile kali na zimetembea sana audio, lakini zimetembea. Lakini ndio hivyo, yani wanachokitaka.
Au Kundalini ndo kidogo inakuwa kama vile
Of course yule sije
ipo chini ya record label lakini Bado upepo wake hautembei sana.
Kama vile upepo wake hautembei sana. Labda kwa sababu majukumu ya ndoa ni si unajua. Si unajua sasa hivi ni tofauti.
Kidogo mapenzi pia nenyewe anaita kasheshe kwenye kazi.
Yanachukua nafasi sana, yanachukua nafasi kwa sababu unajua yule ilibidi kwanza baada ya kufunga ndoa kuna baadhi vingine utakubadilisha kidogo. Kama ulikuwa unashinda studio inabidi uwe na mume wako, ufanye nini, mpikie, ufanyeje mume wako. So amekoa afu unakuwa uko busy.
Kwani Kazuchu akana mpenzi kwa?
Anaweza kuwa na mpenzi lakini sio mume.
Ila akalisema kako single kenyewe.
Hata kama anaweza kuwa na mpenzi sio mume.
Okay.
Mpenzi yeye muda ukamwambia mimi niko kazini ya.
Kwa kuendeshi.
Lakini mume mfungania na ndoa anakuambia nataka saa 12 umeshafika nyumbani. Alafu wewe
Takiwe studio wapi?
mida yote uko studio si hujui kama wewe ni mke wa mtu. Hasa bosi wako hajui kama wewe ni mke wa mtu wewe, unaweza kuniambia unaambia bosi kasema nini? Kwa hiyo lazima uheshimu ndoa. Lakini asibi naona kabla ameshaanza kupiga mapicha photoshoot nini ya kwa manake nahisi ni maandalizi ya kurudi, yani ujio wa nani wa Kundalini mpya, akiwa ameshajifungua.
Mapicha picha hata mimi naona. Mama yake sasa hapo kama location hivi.
Ya alikuwa location hivi, kwa manake ni maandalizi ya kitu kipya. Soon naona kaza ikatoka kitu chochote. Nimeshaanza kuona anakuwa na post anasema jamani subscribe kwenye channel yangu, muda sio mrefu, vitu kama vile, kwa manake anawaandaa mashabiki kwamba mkae tayari muda wote nashusha kitu.
Watu wanasema kwamba Zuchu na Rayvanny wakitoka pale WCB hawezi wakafikisha milioni 1 views ndani ya wiki mbili.
Hamna.
Waliokuwa wanamcheka Harmonize kwamba kafikisha 1 million views ndani ya siku 4.
Ya siku 4. Wanafikisha. Mimi nilichokuwa nakiongelea pale mimi ni akaunti zao zile. Zuchu apewe tu akaunti yake endelee na muziki na hivyo wote, kila mtu aende hivyo hivyo. Wanafikisha hata ndani ya siku 4 hata 5 wanafikisha. Lakini sio wiki mbili, wanafikisha kama kawaida kabisa.
Kweli eh?
Zuchu sasa hivi waendelee, sio kwanza tena akaunti mpya kama alivyofanya nani?
Akipewa zile akaunti zao nini waendelee nazo?
Rich Mavoko.
Rich Mavoko.
Ya kwa akaunti inakuwa mpya kabisa. Sasa kutafuta subscribers si naomba si ni nini vitu kama vile inakuwa ni ngumu sana kutoboa. Watakuwa wanapiga ngoma lakini ngoma zitembei mpaka unakata tamaa sema da mimi bora muziki niache. Sasa hivi nilikuwa nimeshazoea na post ndani ya siku ngapi, hata ndani ya masaa 10 nimeshafikisha views kadhaa.
Na sasa hivi maana wanasema kwamba ngoma bora wanipimia kupitia YouTube.
Sasa hivi bongo bongo ndio imeshakuwa hivyo. Siku hizi mtu sasa hivi ukiangalia msanii mkubwa ametoa ngoma alafu imekata siku ya kwanza hajafikisha 1 million.
YouTube ndio mtaa wetu.
Anasema mshikaji kashaishiwa. Unajua kashaishiwa sasa hivi. Kwa chaka Harmonize ngoma siku 4 ngoma imefanya vizuri, siku 4 milioni 1 views, lakini bado wanasema kwamba Harmonize kaishiwa sasa hivi.
Kwani idadi ya watu Tanzania ambao wana smartphone na ambao hawana wapi wengi?
Ambao hawana ni wengi.
Sasa ambao hawana, je, kama wamesikiliza kwenye simu zao za vitochi?
Ndio hapo yeye sasa anakuwa anaangalia YouTube wenyewe. Na wale wako ni wengi sana. Mbona wana nini ngoma wanasikia Harmonize katoa ngoma mpya. No, ngoja download sifaje. Ni wengi sana ambao anachoma kwenye kompyuta, nirushie basi ngoma, anasikia Harmonize katoa ngoma mpya.
Anaenda kuchoma kwenye kompyuta.
Umesikia? Sema nirushie. Ni wengi sana, wengi sana kuliko hata wale ambao wa YouTube wa nini, wa YouTube unajua ni wachache sana smartphone.
Aga ni wengi eh? Maana kuingia kule sasa uwe na smartphone.
Kufanyaje?
Kuingia YouTube nini?
Yeah, hadi wewe una smartphone.
Au vitochi vinaingia? Siaga vinaingia tu Facebook.
Sidhani labda ile Facebook tu labda ile smart kitochi ile nahisi na yenyewe inaweza kuwa inaingia YouTube. Kijapokuwa sijaitumia ila nahisi inaweza kuwa inaingia. Ni ya button lakini inaitwa smart kitochi.
Bwana, weka comment yako hapo chini, sisi tutapitana na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.